Mzee Mkoyogole, Sheikh Ali Ibni Sheikh Muhyiddin wa Mkoyogole As-Sufi Al-Qadiri, tunakuomba ukae katika mimbar hii. Ni nauba yenu, walau vidakika hivyo wazee mumalize, pamoja na kuwa tunajua misimamo yako, unapenda sasa wasikie vijana, lakini alqadimu dhahabun, na Wapemba wanasema isokongwe haigushi. Japo tukasikia dakika 5 maneno yenu walimu zetu, wazee wetu, hata kama kuna wengine hawajui kadiri yenu, lakini sisi tunajua na kukiri kadiri yenu iliyoko katika umma huu ndani ya nchi hii. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba alilma yuqarribu ila maula wa ba'd. Nimesikia mjadala wetu mzuri na nimesikia rai za wote waliotoa hapa, rai zao nzuri. Kikawaida katika dawa, katika kuwaita watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, kwenye Uislamu, marejeo makubwa kama ilivyotangulia ni Qur'ani na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo dawa zetu zinaweza zikafanikiwa iwapo tutashikamana na maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni kwa upande mmoja. Kwa upande mwingine, dawa zetu zinaweza zisifanikiwe ikiwa tumeacha maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimekwisha tangulia aya hapa, dai anatakiwa awe vipi? Udu ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasan. Hiyo aya katika surati An-Nahl. Lingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo dai, mlinganiaji anatakiwa awe na hekima. Yani kabla ya kuanza wewe kutoa mawaidha yako, kwanza hikma ipate nafasi yake. Na hikma kama inavyosemwa ni kuweka kila jambo mahala pake. Ukiweka jambo mahala sio pake, hiyo ni dhulma. Kwa hivyo hikma ni kinyume cha dhulma. Kwa mfano, umechinja kuku, alafu ukaamua kwamba kuku yule mboga uitumie kesho, wewe ukaenda ukamweka ndani ya kabati. Hiyo sio hikma. Kuku mahala pake kwenye friji. Kwa hivyo hikma ni kuweka jambo mahala pake. Sasa inategemea ni mazingira gani. Sehemu nyingine hataki pigwa mtu kichwa na hekima hiyo, maana ndo mahala pake. Akipigwa mateke ndo hekima hiyo, kwa sababu hakuna njia nyingine zaidi ya hivyo. Kwa hivyo hekima inategemea ni mazingira gani. Sasa sisi tunakosa kujua wapi mazingira gani yanatakiwa kitu gani. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, Dawa yoyote ambayo hutumii hikima utafeli. Kuna wakati nilikwenda mji mmoja ndani ndani huko, sitaki kutaja huo mji, tulikuwa tunatangaza dini. Nilivyofika pale miaka mingi, nikaambiwa wewe unatoka wapi? Nikamwambia Dar, natoka Dar es Salaam. Nikamwambia mwenzako mmoja ameondoka jana, mimi ndo ninafika leo yake. Sababu anasema huyu kaja katangaza dini lakini ameshindwa, alikuwa anatukana watu, na ule mji una uchawi sana, maana uchawi upo. Akawa anawashambulia wale wazee wa mji, nyi wachawi, nyi washirikina. Ndio dawa yenyewe hiyo. Sasa kwa usulubu ule wakamloga, maana uchawi upo na umetajwa ndani ya Qur'an, na mtume mwenyewe aliwahi kurogwa. Kuna Yahudi mmoja anaitwa Labidu bin al-Asam alimroga mtume, habari ni ndefu. Kwa hivyo yule kijana wakamroga, hakuweza tena kusema, bali ulimi ukawa unatoka nje. Wale wazee wanamsikiliza, tuendelea kijana, endelea, endelea. Hawezi kusema kwa sababu uchawi upo, kwa sababu aliingia na usulubu mbaya wa kuwatukana wale wazee, kashindwa kuleta dawa. Wazee wanatazamana, nani amefanya sayansi hizi? Wakaombana ombana, ndio ulimi yule bwana unarudi na safari ya daa inaanza hapo. Kwa hivyo kilichosababisha ashindwe waita watu pale ni ile lugha yake mbaya, amewatukana. Sasa kwa upande mwingine, kwa lugha hizo kweli hatuwezi kufika. Kwa hivyo dai anatakiwa, na ni wengi sasa hivi kama alivyosema Sheikh Uthmani, wamevamia sekta hii ya dawa baada ya kuwa amepigwa redundancy wapi sijui huko National Milling, kaingia kwenye sekta hizi. Wengi tunawajua, mwanzo hakusoma, huyu kapigwa redundancy bandarini kaingia, huyu naye mzungumzaji. Sasa hawajasoma. Hata hii dawa yenyewe ina njia zake, mazingira zake. Usome mazingira gani utafikisha. Mimi nimefika mahala nchi hii na mwenzangu mmoja tunakwenda tunatangaza dini, tumefika mahala tumekwama, imebidi tutumie hikma. Ndio maana Mungu anasema udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Tumefika kijiji, ni ajabu na kweli, na huyo mwenzangu tumekaribishwa tena hapo ndo kwa shekhe hapo kulala pale mule ndani kuna chatu wanalala, wana chumba chao chatu. Yule mwenzangu anasikia analia, wanapiga piga ukuta, sasa itatumeza minyama sasa. Nikisema bwana hawatumezi hawa. Ukiangalia juu unaona joka linapita. Tukamwendea mwenye shekhe, kuna mdudu kidogo, sasa hafanyi kitu huyo. Dawa hapo unaanzaje? Sisi tumefika sehemu kama hizo. Alafu tumeambiwa hapo alikuwa na wake 10, kaacha wawili bado 8 katika huo mji. Asubuhi unaamka wale chatu wanapangwa kama askari, anazungumza nao wale, alafu wanaingia polini, jioni wanarudi. Unaanzaje dawa hapo? Huyu shekhe mwenyewe unaanzaje kumpa dawa na ana wake 8 wakati huo wawili kaacha? Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu asaudu ila sabili rabbika bil hikma. Sasa sisi tunachofanya pale, naambia mzee, tunafanya darasa hapa. Kwa vyovyote atachagua vitabu vya kikwetu hivi hivi, Fathul Qarib na vinginevyo, tunasoma darasani, wanahudhuria katika msikiti. Ukifika habari ya ndoa, wewe unaangalia kitabu tu, wala umwangalie yeye. Na kitabu kinasema hapa bwana Muislamu mwisho kuoa wake 4. Sasa yeye ana 8, umwambii.
Wa kumkabili shekhe utakuwa urudi. Wewe unasoma kitabu na yeye anakijua. Kwa hivyo ni kweli tunafeli katika dawa zetu kuhusu hikma, hasa vijana wana matusi sana. Ama suala la kutukana au kutotukana inategemea na mazingira. Mimi binafsi naangalia mazingira. Nilikuwa na, kwa sababu hata darasa hizi ni katika jumla ya dawa tunavyosomesha watu. Kwa hivyo unaangalia mazingira, hata yale maswali yanavyoulizwa. Nilikuwa nasomesha pale nyumbani, tuna darasa zetu baada ya magharibi, lakini kuna msikiti fulani wao wanatuma vijana wao kuja pale kwetu kusoma, lakini si kusoma, kuuliza maswali ya kejeli. Sasa haya huwezi kunyamazia, na wewe vile vile unajibu kwa mujibu wanavyowauliza wao. Mnasoma kwa mfano tafsiri, mkishamaliza mwenye swali lake anauliza kuhusu tafsiri, lakini mtu haulizi hivyo, anauliza maswali aliyotumwa. Ndio nikamjaribu pale. Kwa hivyo walikuja wale, mmoja akauliza, shekhe, nauliza kiboko halali? Si tunasoma tafsiri, habari ya kiboko inakujaje hapa? Lakini lazima utumie hikma. Kiboko unajua kwamba anauliza nini? Kiboko analala kama wanyama wengine. Ushawahi kuona sungura halali? Sungura analala, kiboko analala, simba analala. Sio maana hivyo kiboko halali kuliwa. Kama basi fafanua. Fafanua, unajua maana yake, lakini ndio majibu mengine yanakuwa kufuatana na namna anavyouliza. Sasa wanakuja maswali kama hayo. Mwingine anakuja anauliza, anakutega. Amekuja mtu ameingia msikitini baada ya kutawadha, anaanza kuswali, akaja mbwa akaulamba mguu wake. Sasa shekhe, fatwa inasemaje? Sasa wewe si utaibuka tu kaulamba mguu wake, swala imebatilika hiyo. Kaulamba mguu wake mwenyewe, swala inabatilika vipi? Sasa wewe lazima uulize, utumie hikma. Kaulamba mguu wake, yani mbwa kalamba mguu wake mwenyewe au kalamba mguu wa mswaliji? Uulize. Kama wewe ni dai na lazima utumie hikma, zipo nyingi shekhe. Mwingine anakuuliza swali la mtego kama hilo, lakini sisi leo unajibu tu. Kwanza mjibuji anajibu kibabe na muulizaji naye anauliza. Sasa tunakuwa hatufiki. Tutumie sana hikma, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana. Lakini ni kweli zama sasa hivi zimechafuka sana. Kama hukutumia hekima iliyokuwa mzuri, utakuwa usomeshi, utakuwa uzungumzi, maanake watu wana lugha mbaya sana. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu mimi inategemea mazingira. Ama ile kweli watu watosofi wanasema mtu akikupiga kofi shavu la kulia mgeuzie na la kushoto, nayo na yeye hiyo habari haipo sasa hivi duniani. Yaani anakupiga kofi shavu la kulia alafu unamgeuzia na la kushoto akupigi. Mazingira hayo hayapo sasa hivi, kwa sababu hii dunia inakwenda na mazingira yametofautiana, hata maneno haya. Sheikh Uthmani hapa alisema lisabri hudud, yani uvumilivu na mipaka. Ukishafika mpaka wa mwisho hakuna kuvumilia tena. Hata hizi methali zenyewe zinabidi zibadilishwe, nyingine sio msaafu, ni maneno tu yamewekwa. Mtu anakuja sasa, mvumilivu hula mbivu, lakini ukivumilia sana si utakula vilivyooza bwana. Lisabri hudud, uvumilivu una mipaka. Sasa unamtukana mtu, mwisho uvumilivu utamshinda, itakuwa dawa itaondoka hapo. Hata methali nyingine, mnyonge mnyongeni, inasemaje ile mnyonge mnyongeni?
Haki yake mpeni.
Aisha pitwa na wakati, ushamnyonga haki unampa saa ngapi?
Unajua hizi methali nyingine zinaweza kubadilishwa, sio msahafu. Mimi nazisikia sana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ushamnyonga haki unampa saa ngapi kaburini? Mnyonge msimnyonge, mpeni haki yake, ndo maana yake hiyo. Kwa hivyo yote kwa yote, hikma inatakiwa sana katika dawa yetu, ndio tunaweza tukafika sasa hivi. Lakini vinginevyo kama hatutumie hikma, kwa mifano yule unsema yule mwenzetu alishindwa kutimiza dawa kwa sababu ya kutukana watu, huwezi kufikisha. Kwa hivyo mimi nadhani mada ndefu kama alosema Sheikh Hassan, hayo ni machache tu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, mzee wetu mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin Mkoyogole Al-Qadiri. Busara zitumike, lakini fahamu kwanza neno lililoletwa mbele yako kabla ya kutoa majibu na kabla ya kuhukumu. Unaweza ukajibu kitu tofauti. Lakini ni kweli vijijini kama ulivyosema Sheikh Mkoyogole kuna vituko. Mimi kuna nchi moja niliishi,